Karibu sana, karibu sana.
Sikia Dream hapa kweli ni ndoto hapa
Kabisa. Watu wanatimiza ndoto zao hapa.
sana sana. Kwa hiyo nimefurahi sana. Yeah.
Kabisa. Karibu sana Profesa kutokea TEKU.
Naam.
Sawa, kuna sasa hivi unajua kuna mtu ambaye anaweza kawa anajiuliza pia, TEKU ni chuo cha muda mrefu sana na kimeshatoa wahitimu wengi sana, na sasa hivi tunafahamu pia mtaani kuna competition kwenye masuala mazima ya ajira, lakini tunafahamu TEKU imekuwa ni chuo ambacho kinatoa nafasi kubwa sana ama kuandaa wanafunzi wengi sana kuwa na ile competition kwenye masuala mazima ya ajira. Kitu gani ambacho huwa mnakizingatia zaidi kwenye kuandaa wahitimu na vitu kama hivyo?
Ni kutokana kwamba sisi tunafundisha kwanza vizuri sana.
Mm.
Tunafundisha elimu ya taaluma, lakini vile vile elimu ya maadili, kwa maana hiki ni chuo ambacho kinamilikiwa na madhehebu ya kanisa ya Moravian. Kwa hiyo pamoja na kwamba mafunzo ni ya kawaida tu ile ya darasani, kama ni fizikia, kama ni biolojia, kama ni isimu au kama jiografia, lakini vile vile kuna hali fulani hivi ya watu kupikwa kwamba kutoka pale kumpeni kwamba kwa dunia hii bado kuna mtu ambaye yuko juu yetu ambaye inabidi tuishi kwa maadili mazuri ili hata baadaye kama tukitwaliwa inshallah tufike mahali tukaweka tuwe mahali pazuri huko juu kama kupo kama na imani hiyo.
Mm. Mm. Kabisa. Kabisa kabisa.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anatamani kujiunga na, kuna wahitimu ambao sasa hivi wanatamani kujiunga na chuo cha TEKU, sifa gani ambazo huwa mnaziangalia zaidi?
Sifa tunazoziangalia kuna sifa ambazo ni za kitaaluma na ufaulu na inategemea ni ngazi ipi ambayo unataka kuingia au kozi gani unataka kuingia.
Mm. Labda ufaulu.
Kwa hiyo kwa sisi kama chuo tuna kozi za ngazi ya stashahada kwa maana ya cheti, stashahada kwa maana ya diploma na shahada kwa maana ya degree.
Mm.
Kwa hiyo inategemea unataka kuingia kwenye kozi ipi. Kwa mfano kama unataka kuingia, unataka kusoma cheti, ufaulu wake, sifa zake zinakuwa kidogo ziko chini, lakini kadiri unavyopanda ndivyo sifa zinavyokuwa kubwa zaidi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Kuna kozi za aina nyingi sana pale TEKU.
Ni kweli kuna kwa upande wa nani tuseme upande wa kozi ambazo sio za degree, yani hizi za cheti na diploma ni ziko kama 10 hivi, kama 12 hivi ambazo tumekuwa tukizitangaza, na hapa Dream wametusaidia sana.
Mm. Mm.
Kwanza nikushukuruni kwa hilo, nafanya jambo zuri sana kutangazia nani station yenu hii inaheshimika, kwa hiyo inasikilizwa na watu wengi.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo na kitu kinachotangazwa hapa watu wanakizingatia.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo labda tu nirudie kwa sababu tayari kwenye matangazo yetu mmeshatutangazia, lakini kozi ambazo zinatolewa kwa ngazi ile ya cheti na diploma ni kama hizi za nursing na midwifery, kuna journalism na mass communication, tatu information technology, ya nne ni community development and social work, ya tano ni business administration, ya sita accounting and finance, saba procurement and supply management, na ya nane ni human resource management, ya tisa ni library records and information sciences, ya 10 ni law kwa maana sheria, lakini ya 11 ni pharmacy. Hii ni kozi mpya ambayo itaanza mwaka huu ya famasia na tuseme ya 12, sio vizuri kusema ya mwisho hapa, ni ya 12.
Mm. Ya 12.
Kwa hakika hii ni ya watu wenye wito, na tunaita ya theolojia, ya watu wenye wito, na ndio maana tumeiweka huko kama ngazi ya wale wengine wote pale juu.
Mm. Kabisa kabisa. Mm.
Kwa hiyo hizi ni za cheti na diploma. Kwa hiyo karibuni sana kwa maana ya wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6.
Mm. Okay.
Kwa mtu wa kidato cha 4 ili kuweza kuingia hapa anahitajika awe amefaulu Awe amepata pasi 4 za daraja la D au juu yake, kwa maana ya C au kitu kama vile.
Mm.
Kwa anayetaka kozi ya astashahada, yani ya cheti.
Mm.
Lakini anayetaka kusoma diploma au stashahada lazima awe amehitimu kidato cha sita na awe na ufaulu wa principal pass moja na subsidiary moja.
Okay. Mm.
Nafikiri wao wenyewe wanajua kwamba subsidiary moja, au awe na cheti cha msingi ngazi ya 4, yani zile NTA level 4 kinachofanana na kozi anayoomba.
Principal pass moja na subsidiary moja. Mm. Mm. Mm.
Kwa kama una NTA level ya nani ya say business administration, basi unaomba diploma, yani unajiendeleza kupiga hatua kwenda mbele.
Mm.
Na mafunzo haya ya cheti yanachukua mwaka mmoja, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu. Mm.
Ya yale ya diploma miaka 2.
Mm.
Kwa hiyo ni uamuzi wako na jinsi ulivyojipanga.
Okay.
Yeah.
Na udahili huwa unaanza muda gani? Yaani kwa mfano sasa hivi udahili wa wanafunzi.
Udahili wa wanafunzi wa vyeti hivi na diploma tayari unaendelea.
Mm.
Tayari unaendelea. Kwa hiyo ni karibu
Bado kuna muda mrefu sana upo pale wa kutosha sana.
ya, ndio, uko muda wa kutosha na mnakaribishwa kuanza na kuendelea kujiandikisha.
Mm.
Kuendelea kujiandikisha. Kwa hiyo tunakaribisha sana.
Mm. Na kizuri pia unajua nimependa kuna vitu vingi sana ambavyo vinavutia pale Teku, hata mazingira pia.
Ndio.
Unajua ukiachana pia na labda pengine kwa watu ambao wanahitimu, mimi pia kwa vitu ambavyo huwa napenda sana kuviangalia mazingira pia.
Ndio. Ndio.
Mazingira ya chuo.
Mazingira ya chuo kwa kweli ni mazuri kwa maana kwamba kuna nafasi kubwa.
Mm.
Kuna sehemu za kujisomea, watu wanaweza kwenda, kuna hata kuna sehemu ambayo imewekwa maalum kwa ajili ya kujisomea, panaitwa kwenye vimbwete.
Mm. Vimbwete. Mm.
Unaweza kusoma pale, lakini naona wanafunzi kwa sababu ya hali ya hewa ya Mbeya ya baridi, wanapenda kuchukua madeski ili kukaa kwenye sehemu za waziwazi ili vile vile wapate jua wakati wanaendelea kusoma au kujadiliana, ile wao wenyewe wanaziita discussion.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ya kweli chuo kina nafasi kubwa. Tofauti na wenzetu shule vyuo vingine, nakuta majengo yamebanana sana kiasi kwamba hata mahali pa kuweza kupumua kupata inakuwa ni ngumu sana.
Mm. Inakuwa ni ngumu sana.
Sisi pale tuna viwanja vya mpira, vya michezo, vya netball.
Mm.
Kwa hiyo kuna suhula kama hizo ambazo kwa maana facilities za kutosha kabisa.
Mm. Mm.
Unasoma pale bila wasiwasi. Na tuna maktaba kubwa kubwa ya kutosha.
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo mazingira yetu ni rafiki, ni mazuri. Na niseme tu kwa kweli kwa hapa jiji la Mbeya tuseme hapa, chuo kikuu cha binafsi ni kimoja tu, kimoja tu cha binafsi.
Mm. Kimoja tu. Mm. Mm.
Lakini ukichukua kwa ujumla kuna chuo kikuu cha serikali nacho kimoja, kile cha nani cha sayansi na teknolojia, kile ni cha serikali.
Mm. Mm.
Lakini cha watu binafsi ni kimoja tu.
Kabisa. Mm.
Vingine ama ni vyuo vikuu vishiriki kwa maana ya constituent colleges au ni matawi tu.
Mm.
Yaani chuo kinakuwa labda Dar es Salaam, sasa hapa Mbeya wana tawi.
Mm.
Lakini kile ambacho kimejitosheleza kama chuo kikuu chenyewe kikiwa chini ya makamu mkuu wa chuo, Vice Chancellor, nafikiri ni viwili tu, Teku na MUST.
Yeah, kabisa. Mm. Mm.
Yeah.
Kabisa. Labda ambacho kingine tu cha labda pengine ushauri kwa yule mhitimu ambaye pengine anatamani kujiunga sana na Teku sasa hivi. Unaweza ukamshauri kitu gani?
Kwanza pale Teku nguvu yetu ni upande wa walimu.
Mm.
Walimu ambao tumeajiri pale Teku au tumeajiriwa ni walimu ambao kila mtu amebobea au amezama kwenye eneo lake la ubobezi.
Mm. Kabisa.
Ndio maana hata matunda yetu kwa maana ya wahitimu wetu Wanathaminiwa sana kule nje. Kwa hiyo hapa TEKU sisi tuna karibu ngazi zote za walimu. Wapo wahadhiri wasaidizi, wapo wahadhiri, wapo wahadhiri waandamizi, wapo maprofesa. Na vile vile ukiangalia hata idadi ya maprofesa sisi tunaongoza, nadhani TEKU ndio kwenye mahali kwenye maprofesa wengi zaidi kuliko vyuo vingine vyote na watu ambao wamebobea kwenye fani zao.
Maprofesa wengi zaidi na wabobevu
Kwa hiyo hii natoa wito kwamba ukija TEKU usiwe na wasiwasi, kwa kweli elimu pale utaipata. Ningependa kusisitiza kwa leo kwamba hapo TEKU ni kati ya vyuo ambavyo vinafundisha fani ya lugha vizuri sana. Sisi tuna kozi za watu unaweza kuchukua degree ya lugha peke yake, Kiingereza ama Kiswahili.
Lugha ya Kiingereza,
Na walimu ambao tuko kwenye fani hiyo ni walimu ambao tumebobea vizuri. Mimi mwenyewe hapa ni profesa wa Kiswahili. Na sio profesa mshiriki, ni profesa kamili wa Kiswahili, yani full professor of Kiswahili.
Wa Kiswahili.
Kwa hiyo ukija pale una hakika unakuja kuchuma.
Na unajua sasa hivi kuna fursa kubwa sana kwenye kujifunza Kiswahili.
Kiswahili ni lugha kubwa na muhimu sana, sio nchini tu, duniani. Kama mnajua, mwaka jana mwezi wa 9, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO, lilikitangaza Kiswahili kuwa ni lugha ya dunia na itakuwa inaadhimishwa kwa duniani. Imeitisha warsha ya waandishi wa habari, Press Club ya Mbeya hapa, ili kupashana msasa kuhusu uzingativu wa Kiswahili fasaha na sanifu katika kazi zenu. Kwa hiyo nachukua fursa hiyo vile kuwakaribisha kwa kweli watangazaji, wanahabari, kwa kweli wanahabari wa mkoa wa Mbeya, mje, tutafanyia pale TEKU Ijumaa hii. Tutakuwa na warsha. Mimi nimeshaandaa mhadhara wangu kupashana, kubadilishana uzoefu.
Ambayo itakuwa ni tarehe Tarehe 1.
Tarehe mosi.
Tarehe mosi.
Tarehe mosi. Fasaha ni mosi.
Ni mosi.
Tarehe mosi.
Sawa sawa.
Mwezi wa 7. Yaani Ijumaa hii.
Okay.
Mnakaribishwa.
Basi sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako Profesa Hermas Mwansoko.